Hapa mnaposikia sauti hii sasa hivi jamani, mimi nimepewa measure nyingi za kufanya, sio kwenye magrupu ya WhatsApp tuanze kutoana sijui nini, hatutaki kufika huko. Hizi burudani tunazoshangilia za Yanga, hizi burudani gharama, ndugu zangu. Mtu kama la Stephane Aziz Ki lile mlitazama hivi hivi lile, gharama ile vitu ukaa nayo, signing fee yake inatisha, mshahara wake unatisha, bonus zao zinatisha. Aziz Ki anafika pale, anarudi hatua mbili, anapiga foul, wewe timu ya mpira ka uchopu, ule mpira una power, yule mtu yuko vizuri. Kumiliki yule mtu gharama kweli kweli, ndugu zanguni, sio utani. Sasa wewe unakaa zako mtaani, hutaki kulipia kadi yako ya wanachama, hutaki kulipia kadi yako ya shabiki 17,000, alafu unakuwa hodari tena, uko una aibu, unaenda na grupu la WhatsApp Yanga Bomba. Yaani mtu alipii wanachama alafu anakuwa grupu admin kabisa Yanga burudani, anaweka pale na mimba yake, haya jamani, kesho Chamazi. Sasa Yanga gani huo? Tulishaambiana Yanga this time tunatambuana kwa kuwa wanachama, na wanachama tushapewa mfumo, tuwe na kadi zetu zilipie. Haya, kuna watu hao wamelipia mwaka jana, yaani kama Yanga ishaisha, yaani mtu kalipia wanachama mwaka jana, mwaka huu amekunja 4. Eh bana, twende basi benki zipo karibu hizo hapo, endeni mkajisajili. Yaani mtu mpaka tubembelezane. Yaani uongozi ulete kina Maxi, ulete kina Pacome, bado uje kubembeleze bana, sasa unapewa kwenye benki kalipie burudani. Hatuwezi kuwa Yanga namna hiyo jamani. Ni wao mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi kila mmoja amwambie mwenzake na sio kubembelezana. Bwana wewe unataka burudani ya Yanga. Hii timu sasa hivi tunakwenda kumechi na Al Merrikh hapa. Watu wanapiga hesabu, hii timu itacheza nusu finali. Hii timu ina nguvu. Nilitoa takwimu siku moja pale nikawaambia last season mpaka tunacheza hatua ya finali ya CAF Confederation. Hii mlipata sio kama hii ni exclusive na hapa leo. Last season kutoka mechi ile ya Zalan, ukijumlisha zile mechi mpaka unafika mechi ya finali na Usma, bonus peke yake, ya nazungumzia bonus peke yake, klabu itumia 1.3 billion bonus, yani kutoka mechi na Zalan pale, wewe zichange zile mechi zako zihesabu mpaka finali, bonus hela ambayo imetoka imeenda mifukoni mwa wachezaji 1.3. Last season makusanyo yetu ya kadi ya wanachama ni 1.5 billion. Kwa maana yake unaona wanachama waliplay part yao kwa timu icheze finali ya CAF Confederation kimahesabu. Yaani kwa budget ya wanachama msimu uliopita iliwasaidia viongozi kulipa bonus timu ikacheza finali. Ndio hesabu rahisi. Sasa kama utamuue mnataka uhamie kwenye Champions League, alafu kazi yako ni kuunda magrupu ya WhatsApp, kulipa utaki. Tunachezaje finali sasa? Jukumu la kuijenga Yanga bora, Yanga tishio, Yanga inaogopeka Afrika linaanza na wewe mwana Yanga. Wewe ndio askari namba moja wa kuitetea klabu yetu. Na hauitetei kwa kushika mtutu wa bunduki. Unaitetea kwa kushika kadi yako ya wanachama. Nimeshailipia. Kama mwaka jana nililipa, mwaka huu nimesha renew. Uongozi umetengeneza njia nyingi kweli kweli. Yaani haya mabenki haya yapo kila sehemu. Yaani wewe tu hutaki kuisaidia klabu yako, hutaki kuifanya klabu yako iwe kubwa. Hapa kurugenzi wetu ya wanachama inafanya kila jitihada. Na nimezungumza nao hapa, wanaandaa muundo mzuri wa kuwafikia wanachama huko walipo waweze kuhamasisha. Lakini hili jambo lio la mwisho. La kwanza timu yenyewe tuhamasishe sisi na mafanikio. Hawezi kuwa unaota kucheza group stage, wewe hutaki kuwa mwanachama. Hutaki kulipa kadi yako wewe mwanachama. Alafu unakaa unasema yaani tuna muda mrefu kwa kucheza hatua makundi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africa, niwaombe wanachama wa Yanga. Hapa tunapokwenda kwenye mchezo huu wa kihistoria kwetu sisi, tuonyeshe pia nguvu yetu kwenye kulipa ada zetu za wanachama. Yaani tulipe alafu kiasi cha kwamba wewe ukiwa kwenye group unasema mimi mwanachama nimeshalipa na namba yetu ishafika hii, sasa hivi tuna bilioni 3 pale, hii timu ikacheze finali na inshallah tutafika. Yaani tu play tu jukumu letu. Tulipe pale, mwaka jana 1.5, mwaka huu tu double. Bwana tulicheza Confederation, sasa hivi tunacheza Champions League, tu double hii. Tuhamasishane, tupate bilioni 3 hapo. Bilioni 3 hiyo hapo. Engineer, peleka hii timu finali. Hamna excuse hapo. Nakwenda. Sababu player tunao. Lakini tuongeze nguvu sisi wanachama na mashabiki. Kwa hiyo nilisema hili hapa hapa ambako watu tumekaa na shauku na hamu ya kuona timu yetu icheze hatua ya makundi.
Shauku yetu, hamu yetu iendane na vitendo vya kulipa ada zetu za wanachama. Kama hukujisajili, sajili sasa hivi. Kama ulijisajili mwaka jana, Yanga haijaisha, Yanga bado ipo, renew kadi yako, kuwa mwanachama hai, tuisaidie timu yetu kwa pamoja kuipeleka mbele. Tumepata sasa hivi kuna watu ambao hawajui football kabisa, lakini wamekuwa kwenye sehemu ambazo zina maamuzi makubwa na mpira wenyewe. Yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, aliweka kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba ilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Ndio maana amerudi. Sasa watu wasiojua mpira na wao. Nimesema kutokujua mpira, je, muelewe hii terminology. Kutokujua mpira sio mpira unaoona ukichezwa. Inawezekana ukaenda uwanjani, kwa pale Benjamin Mkapa au Azam Complex, kila mtu pale akienda anajua mpira kwa sababu anauona. Unamuona Maxi, unamuona Yao, unauona mpira. Lakini mpira kuujua, kuuelewa nje ya pale ndio ninachokizungumzia hapa. Yaani kuelewa kwamba okay, national team call-ups zinakuwaje? Procedure zinapitia player ya timu ya taifa. Hivi nyie niwaambie mfano, hamjawahi kushuhudia duniani player ameitwa national team na akarudishwa. Sasa siko mingi, basi huko mbali. National team ya Tanzania hamjawahi kuona nyinyi. Mtu kaitwa baada ya siku kadhaa, mwalimu kaona bana huyu hayuko sawa. Nimpima hapa afya yake, naona hayuko sawa, leteni mwingine. Hivi tu. Anthony wa Brazil. Si Anthony pia Brazil kaitwa, kapata mambo yake, ila hahusika na mpira. Kakatwa na yeye pale kwa hiyo na msemaji wa Arsenal angesema Manchester hongo. Unaelewa bwana? Ngoja kwanza nimalize hili jambo. Umeelewa? Kwa hiyo kuelewa mpira ndio nazungumzia procedure zake. Yule mtu nazungumza hapa niko serious. Ametoa taarifa ya hovyo. Unajua kuishutumu taasisi kama Yanga kwenye jambo hili linahusisha utaifa wa timu nyingine, shekhe, sio jambo dogo.
Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana. Asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe? Na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amin.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amin.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani. Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana. Asante.
Kombozi Furniture nambari 1.